Kwa kweli wakati natoa khutba sikumuona, wakati naanza nataka kuswalisha ndugu yetu kameraman alipoweka kamera yake hapa kwenye mihrab ndo akaniambia Sheikh Mazinge yupo. Nikafurahi ili aje naye baada ya swala achangie juu ya hili jambo ambalo limetokea katika nchi yetu. Mtanzania anafikia hatua kumkufuru na kumtukana Mwenyezi Mungu aliyoiumba Tanzania na Watanzania na walimwengu kwa ujumla. Inawezekana mimbarini nilikasirika sana kiasi ambacho pengine hata maneno yangu hayakuwa katika hali ya ufasaha. Nirudie niseme, ninatoa wito kwa jeshi la polisi chini ya kamanda Simon Sirro, nimwambie ya kuwa kuna Mtanzania anajiita Afande Sele ametoa clip ya audio leo imesambaa Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Ameichafua nchi yetu na kutuchafua sisi sote. Ametupaka matope. Dunia inatushangaa, dunia inatustaajabu. Mtanzania huyu katika klipu yake hii, kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kumchukua kiumbe wake Dr. John Pombe Magufuli, katika kukufuru kwake huyu Afande Sele anafikia pahala anamlaumu, anamshutumu na anamkufuru Mola wetu wa haki. Kafikia pahala anamtukana Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, mfalme wetu na kila kitu chetu, anamtukana matusi ya nguoni. Kafikia hatua kumtukana Mola wake na Mola wetu kwa ujumla, tusi la mama. Kwa heshima ya Allah na utukufu wake, hii clip hatuwezi kuwasikilizisha. Mimi ninayo kwenye simu yangu na simu ninayo hapa msikitini. Sasa Afande Sirro, kama unakiri kuwa wewe ni kiumbe na muumba wako ni Mwenyezi Mungu, basi lazima uchukue hatua kali kabisa dhidi ya huyu jamaa lijinga kabisa. Ukimwacha afande huyu, umejijengea CV mbaya sana mbele ya Mola wako. Afande Sirro, siku na wewe ukirudi kwa Mola wako atakuuliza, atakwambia, miongoni mwa neema zangu juu yako nilikujalia uliweza kuwa kamanda mkuu wa jeshi la polisi ndani ya Tanzania. Nilitukanwa mimi niliyekuumba nikakuleta duniani, nikakujalia cheo hicho cha wewe kuwa IGP wa Tanzania, hukuchukua hatua wewe. Lakini walipokuwa kitukanwa viongozi wako wa serikali, wanasiasa, raia wa kawaida, mtu au mtu yoyote, jeshi lako lilikuwa likiwasaka watukanaji. Ama watukanaji walipokuwa kinitukana mimi, Mola wa haki, afande, ulikuwa unakaa kimya. Afande, jivue lawama mbele ya Mola, jivue lawama mbele ya Mola. Msiba wa Dr. John Pombe Magufuli usije ukawa sababu ya wewe kusema uko bize, nimeshindwa kumshughulikia. Mimi ninaamini majeshi yote ya nchi yetu hayajalala, yako macho, yanahangaika muda wote kulinda ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na sina maana ya kuwa wewe ndo unyanyuke ukamkamate. Nina maana una vijana mahodari, watume wakamkamate, usiangalie umaarufu wake, mtie ndani. Kisha katika mahakama atakayopelekwa Yule mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukishaletewa huyo afande Sele, mpeleke mahakamani haraka kwa maslahi yako na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba na wewe pia. Na hakimu ambaye utaletewa huyu jamaa aliyemtukana Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wetu, Mola ambaye kila siku tunasema analipenda sana taifa hili. Tunasikiaga haya maneno, hatusikiaga? Mola ambaye tunamtanguliza kila siku mbele mbele yetu katika taifa hili, uongo kweli? Mola ambaye tukipatwa na majanga, misukosuko, mitihani, tunamkimbilia yeye kumwomba. Leo amekerwa, leo ameudhiwa, leo amekosewa, leo amevunjiwa heshima yake na kiumbe dhaifu mno katika viumbe wake, anaifuga rasta, anaikula bange, anajiita afande Sele. Wote mshughulikieni huyo, na msipomshughulikia, wallahi nyote mmoja mmoja mtakuja kufa na mtaondoka duniani. Na miongoni mwa maswali mtakayoulizwa ni juu ya madaraka mliopewa na Mola, kisha alipotukanwa na afande Sele mmeshindwa kumtetea Mola wenu. Message nadhani imefika. Waislamu, mimi ninamuomba Mola, namuomba bingwa wa mabingwa, ninamuomba yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ninamuomba yule mfalme wa wafalme, ninamuomba yule muumba viumbe, ninamuomba yule muumba dunia, ninamuomba yule aliyeumba mbingu na ardhi na nchi kwa ujumla, ninamuomba yule aliyeiumba Tanzania, ninamuomba yule aliyeiumba dunia, ninamuomba amshughulikie afande Sele. Ya Rab, matusi yake si chochote si lolote kwako, hayajakufikia. Atemeaye mate mbingu huchafua uso wake, lakini sisi viumbe wako tuonyeshe ukali wako, tuonyeshe nguvu zako, tuonyeshe namna ulivyoghadhibishwa na kukasirishwa juu ya matusi ya huyu jamaa aliyekutukana. Ya Rabbal Alamin, hata mtu wa kawaida hapaswi kutukanwa matusi haya aliyokutukana wewe. Ukwapi ya Rabbi? Nguvu zako zikwapi ya Rabbi? Ukali wako ukwapi ya Rabbi? Ya Rabbi, nakuomba kabla ya Ramadhani afande Chefele, afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue afande Sele, tena afe kifo kibaya sana. Ya Rabbi, mwangamize huyu jamaa. Ya arhamar rahimin, ya rafi'a as-samai bila amad, ya jabbar, ya kabirul mutaal, ya kabirul mutaal, mshughulikie huyu jamaa. Sisi tumeudhika, tumeumia, na wengine wameshindwa hata kuswali leo hapa msikitini. Mmoja makamaramini wangu ameshindwa kuja kuswali hapa msikitini, muda wote analia kwa sababu umetukanwa. Ya Rabbi, ya Rabbi, sisi hatumii ila kwa sababu tunakupenda, hatumii ila kwa sababu tunakupenda, hatumii ila kwa sababu tunakuogopa, hatumii ila kwa sababu tunajua wewe ndio Mola wa haki. Ya Rabbi, hatuna uwezo, sisi ni madhaifu kama yeye. Ya Rabbi, mtumie jeshi katika majeshi yako. Ya Rabbi, muangamize huyu kiumbe wako. Ya Rabbi, umteketeze huyu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, na sisi utusamehe ikiwa tunakosea kumwangamiza na kumlaani vikali mbele yako. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, alayka biman sabbak wa alayka biman kafara bik wa alayka biman shatamak. Allahumma ya qawiyu ya matin, tunakuomba daiman wa abadan utusaidie sisi viumbe wako. Ya Rabbi, tunakuomba utupe amani ya kutosha katika nchi yetu. Ya Rabbi, kifo cha Rais Magufuli kisiwe sababu ya taifa hili kupasuka. Ya Rabbi, sisi tunaamini Rais Magufuli alikuwa ni kiumbe tu, na yote aliyokuwa akiyafanya katika kuijenga na kuisukuma gurudumu la nchi yake Wewe ndio sababu ulikuwa na wewe ndiye uliyemwezesha, na bila ya wewe asingeweza kufanya chochote. Madama upo ya Rabbi, endelea kuijenga Tanzania kimaisha, kibaraka, kikheri, kiamani na kiutulivu. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, sote tusamehe makosa yetu. Sisi tunakukosea usiku na mchana, na wewe unakunjua mikono yako usiku na mchana. Wewe ni mwingi wa kusamehe, tusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, tupambe kwa afya njema. Ya Rabbi, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ya Rabbi, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan na utupambe kwa siha na afya njema. Ya Rabbi, tusaidie tuweze kukuabudu ipasavyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusaidie mchana wake tuweze kufunga funga ya haki na ya dhati, na usiku wake tuweze kuamka visimamo mbalimbali vilivyo haki na vya dhati. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma a'ti kullan minna mas'alata, Allahumma a'ti kullan minna mas'alata. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ningewasikiliza hapa, ile simu mngeisikiliza, wallahi mngeandamana. Haki ya Mungu. Anasema Mungu gani huyu? Mungu anaweza kumchukua Magufuli bila kosa akaniacha mimi. Anamuonea. Maneno mengi sana kazungumza kweli. Tumuombe Allah tustiri. Waislamu, kabla ya kuzungumzia afande Sele, na kasema kama huyo Mungu anaweza aniue mimi. Tunafanya dua, tutafanya dua na Kishki utaongoza. Sikasema kama Mungu anaweza muue yeye. Tunafanya dua. Allah, tuko katika nyumba yako, maneno umeyasikia, si tunakuomba wewe, tunataka uonyeshe uwezo wako. Semeni amin. Mimi naomba dua, nyinyi hata mkiacha nitaomba peke yangu. Tuombe tu dua. Na vile vile nitake kupitia maneno aliyosema shekhe kutokana na marehemu Mzee Magufuli. Nilikuwa napitia clips zake jana usiku. Clips moja iliyoniuma mimi ni ile aliyekuja mfalme wa Moroko akamuuliza, mzee, unataka nikufanyie nini? Akasema, naomba unijengee msikiti mkubwa sana katika nchi hii. Ile clips mimi imeniuma. Na wapo watu ambao waliweza kukaa lakini hawakufanya mambo kama haya. Kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake. Mimi nikuombe shehe wangu, wewe, mimi na hawa sote tuna mahaba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine hapa miongoni mwetu tumefunga leo. Tusipotumia nafasi hii, Allah atatulaumu, kwa sababu silaha ya muumini ni dua. Kama hatukuweza kuonyesha hisia zetu kwa hili alilosema afande Sele, na mimi hata nikiacha kusema, nikiacha kumsema huyu, Allah ataniuliza siku ya Kiyama, kwa sababu kawaida yangu sikukaa kimya. Nimemsema mzee Yusuf, sasa hivi anaimba kwaya, sasa hivi Alhaji anaimba kwaya.
Siku ya Kiyama Allah akikuuliza ni alhaji gani alikwenda kuhiji akarudi duniani akawa anakata kiuno, ukaacha kusema ni mzee Yusufu, pepo umekosa. Pepo una. Ndio alhaji wa kwanza toka dunia imeumbwa, haki ya Mungu. Ndio alhaji wa kwanza kukata viuno akiwa amekwenda hija. Juzi anaimba na kina mama, sasa hivi anaimba kwaya, anasema kwaya ndio inalipa. Alikuja kwetu kutudanganya, kaona huku hailipi huku. Mimi nilimwambia, nikamwambia huku hamna kitu, huku na sadaka tu za Waislamu, ukipitisha kikapu 4000, huku upate kitu. Nimemwambia live, nimemchana live. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkiona watoto wa haramu wanakubalika mbele ya jamii, basi dalili ya kiyama. Ukiona mitoto yote ya haramu, kina afande Sele sijui nani, inapiga mziki inakubalika, basi mjue ni dalili ya kiyama. Kisha tufanye dua. Allah hawezi kutuacha sisi. Hawezi. Na vile vile tufanye dua, tuombee amani nchi yetu. Leo nchi amechukua mama, kapewa leo nchi mama. Mimi nilikuwa nasikia hotuba yake mwenyewe, machozi yalikuwa yananitoka. Mzigo aliopewa hakuutarajia. Kweli au sio kweli? Hakuutarajia kwamba mzigo huu atakuja kuubeba katika maisha yake. Mangapi yatakuwa yanamsubu ya Wakristo, ya Waislamu, anafikiria. Vile vile kama alivyosema shekhe, nilikuwa nimeangalia clips moja jana ya Magufuli alipokuwa Chamwino pale anachangisha kwenye msikiti, kachangisha kanisani. Anasema haiwezekani nyumba ya Wakristo iwe nzuri alafu nyumba ya muumini wangu huyu alhaji anayekwenda kuhiji nyumba iwe mbovu. Akasimama na bakuli. Kilichoniliza, msichana mmoja anafanya kazi ya kutembeza nguo, Mkristo, amemwahidi marehemu, akamwambia mimi nitakuletea 600,000 kwa ajili ya kujenga msikiti. Msikiti umejengwa, umefunguliwa. Leo watu wanaswali, mwenyewe aliyosababisha vile ameondoka. Ndio akasema shekhe, mashehe wanapoongea mnatakiwa muwaelewe wanaongea nini. Mimi nilitegemea mimi ule msikiti sio kufunguliwa niwepo pale nipige 9, lakini nilichelewa kwenda. Kabisa. Si umeona kikapu hiki kimepita? Gari 630 imeziba njia. Naomba ikatolewe. DRN ya Mwarabu. Mimi nilijua tu ya Mwarabu. Nilijua tu ya Mwarabu. Mimi nilikuwa naomba ndugu zanguni, kwa hili la afande Sele tuungane pamoja mpaka tuone mwisho linafikia wapi, tuseme inshallah. Na yoyote atakayehusika kwenye hili tutamuombea dua siku ya kiyama, Allah ampe malipo yaliyokuwa mema. Ndugu zanguni, la mwisho nilikuwa nataka kusema, Kishki afande Sele anavuta bange. Labda nikukumbushe, yule anavuta bange. Bange kabisa anavuta yule bange. Kishalichoma lile, kasema yale maneno. Sasa sisi tunataka tumuonyeshe hilo bange ulilolivuta halifai mbele ya Allah. Tumsomee dua ili ile bange aache kuvuta nywele, matokeo yake anapona, anakwenda akhera. Ndiyo. Kwani ana faida gani kwetu afande Sele? Eti nyinyi ana faida gani? Nani ana shida na nyimbo hapa? Nani ana shida na nyimbo hapa? Watu tuna shida na pepo ya Allah. Dunia yenyewe ndiyo hii. Kasema shekhe hapa, Angalieni ulinzi alikuwa anapewa yule mzee. Hakuna kupepesa macho. Angalieni. Leo mimi na wewe ulinzi hauna, wewe unabaki. Sheikh Kishki kasema haya yote, moja akasahau. Nataka nikukumbushe. Allah anasema hivi, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara. Chukua hiyo. Hiyo ulisahau. Wewe Kishki mimi uniwezi, hiyo ulisahau. Hiyo lazima lisahau. Umeona anatikisa kichwa anasema kweli. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara. Mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kaondoka Magufuli na sisi tunafata. Inna lillahi. Tunakwendaje? Ulitoka kwa mama huna nguo, utavishwa sanda. Ulitoka kwa mama umeogeshwa, utaogeshwa siku ya kuondoka. Ulitoka kwa mama umebebwa, siku ya kuondoka utabebwa. Umetoka kwa mama umetanguliza kichwa, na kwenye mwandani unatanguliza kichwa. Inna lillahi. Vitabu vya zamani vyote vinasema akiwepo mtu miongoni mwenu akinena jina la Mungu akamtukana Mungu akakufuru, mtu huyo auawe. 5:33 Qur'ani. Allah anasema akitokea mtu akifanya ufisadi katika ardhi, basi hukumu yake kwanza akatwe mkono kwa kubadilisha mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia, au asulubiwe. Mtu yoyote mwenye kufanya ufisadi katika ardhi. Nani na nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Inueni mikono hiyo, tuteremshe. Tunataka tufanye dua, na dua hili ataongoza Kishki. Shehe, tufanye dua. Mimi nataka niombe na mimi nipe dua. Sheikh Kishki, na mimi na safari. Na mimi naomba dua. Kuna debate nimekusanyiwa mapasta kama 40 hivi. Juzi nimekutana nao, mtu mmoja ananiuliza kwa nini mtume alioa mtoto mdogo. Mimi nikamuuliza, wewe dada yako yule. Wewe dada yako yule. Wewe dada sio wako, unapiga kelele. Wazee wake wamekubali mtume aoe. Wewe kielele. We wallahi mimi sina haja ya kusema mengi kwa sababu Kishki kishamaliza. Leo mimi unajua mimi nilikuwa sijuagi kama Kishki anakasirika. Leo ndio nimemjua anakasirika kweli. Leo hata yani leo hata 9 nafikiri unaweza ukakosa.